Hii ni bandari ya Mtwara na nyuma yangu hicho unachokiona ni meli kubwa ambayo imetoka nchini Uturuki ikiwa ndo inatia nanga na kuingia hapa bandarini Mtwara. Hii ni meli mahususi ambayo imebeba zaidi ya tani 5600 za viuatilifu vya salfa. Hivi ni viuatilifu muhimu sana kwa ajili ya wakulima wa korosho. Mzigo huu ambao unashushwa hapa zaidi ya tani 5600 utasambazwa kwa wakulima wa korosho hapa Mtwara ili kusaidia kuongezeka kwa uzalishaji wa korosho. Kama unavyojua, kutunza mmea wa korosho, mmea wa mkorosho ule, kuutunza ili uweze kuzaa korosho kwa wingi, basi inahitaji kupuliziwa kwa dawa mbalimbali ili kufanya mmea husika wa korosho ulindwe dhidi ya mashambulizi ya vijidudu mbalimbali, na mzigo huu sasa ndio unaenda kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, kazi muhimu kweli kweli ya kufikia wakulima ili wakulima waweze kupulizia katika mikorosho yao na hatimaye mwishoni korosho ziweze kuzalishwa kwa wingi. Lengo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kupandisha uzalishaji wa korosho. Kwa mwaka huu serikali inataka kufikisha kiwango cha tani 400,000 kwa mwaka kama eneo la uzalishaji wa korosho, lakini mpango wa muda mrefu zaidi wa serikali ni angalau kufikisha uzalishaji wa tani 700,000 kwa mwaka, na hayo yote hayawezi kuwezekana kama wakulima wa korosho hawatapewa pembejeo na kufanya kilimo cha korosho kiwe katika mazingira rafiki, ikiwemo viuatilifu vya salfa ambavyo vinatumika katika mashamba yao. Charles William na kamera Wasafi TV, tupo hapa katika bandari ya Mtwara kushuhudia kushushwa kwa mzigo huu wa tani 5600 za viuatilifu vya salfa, na baadaye tutashuhudia wakulima ambao wanapokea pembejeo hizi ili kuweza kubusti uzalishaji wa korosho. Kumbuka, korosho ndio dhahabu nyeupe kwa wananchi wa Mtwara na mikoa kama Lindi na Ruvuma ambao ni wakulima wa korosho. Lakini kwa sasa korosho nchini Tanzania inalimwa katika mikoa zaidi ya 15, ingawa mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma inabaki kuwa wazalishaji wakuu. Ndio maana tumekuja katika bandari ya Mtwara kushuhudia kinachoendelea. Lakini korosho ndio roho ya uchumi wa wananchi wa Mtwara, Lindi na hata Ruvuma katika baadhi ya wilaya. Hivyo kufika kwa viuatilifu hivi vya salfa katika bandari ya Mtwara tayari kwa ajili ya kusambazwa kwa wananchi ni jambo kubwa ambalo tumeona ni muhimu likufikie wewe Mtanzania, lakini pia liwafikie wakulima wa Mtwara, Lindi pamoja na Ruvuma ambao wako tayari kuendelea na uzalishaji wa korosho.